Na nahodha wa timu ya Kenya Eric Sikuku aliishindia Kenya nishani ya tatu ya dhahabu kwenye makala ya 25 ya mashindano ya riadha ya dunia ya Masters nchini Uswidi. Timu hiyo ya Kenya pia ilitoa fedha moja na shaba moja hii leo.
Timu ya riadha ya Kenya imeendelea kufanya vyema zaidi kwenye makala ya 25 ya mashindano ya dunia ya Masters jijini Gothenburg nchini Uswidi. Timu hiyo chini ya kocha Elizabeth Olaba imetoa nishani 13 kufikia sasa, dhahabu 3, fedha 6 na shaba 4 kwenye mashindano hayo yaliyovutia zaidi ya wanariadha 8,000 kutoka mataifa 111. Nahodha wa timu ya Kenya Eric Sikuku aling'ara katika shindano la kutembea kiwango cha M45 na kushinda dhahabu kwa muda dakika 44 sekunde 16.56.
Mashindano yamekuwa kali, lakini nilikuwa nimejitayarisha. Nilikuja kama nimejipanga kupata medali tatu, gold tatu. Nimepata moja. Jumatatu najitayarisha kufanya kilomita 5 ya uwanjani, pia natarajia kushinda. Hii ya leo ilikuwa na wasiwasi kwa sababu ilikuwa tumeweka categories tatu, 35, 40 and 45. Sasa upinzani ilikuwa juu, but nimefaulu kupata hiyo gold medal na nashukuru Mungu.
Francis Bowen na Rosalind David walikuwa tayari wametoa nishani za dhahabu kwenye mbio za mita 5,000 wanaume na akina dada mtawalia. Robert Langat Kibet alitoa fedha kwenye mbio za mita 800 kiwango cha M60, naye Jesse Gishui Njoroge akashinda shaba kwenye mbio za mita 5,000.